Nilimpiga teke Stani, waandishi hawajaposti, nitawalipa milioni 50. Ni maneno ya Juma Lokole. Juma Lokole amewavaa waandishi wa habari, anasema wakati wanafanya unafiki, kampiga Stani mateke kitambi chini, hawajaposti, wanaposti alipodondoka yeye tu. Kwa mjibu wa Juma Lokole anadai kwamba yeye alimpiga teke yule Andunje akaanguka mpaka chini na kitambi kikaanguka. Basi waandishi wa habari hakuweza kuposti kwa kuwa waliweza kuposti pale ambapo yeye aliweza kupigwa mpaka akaanguka. Kwa mjibu wa Mwijaku wa Juma Lokole ambaye aliweza kuvamia shughuli ambayo waliandaa Mwijaku pamoja na Mzee Stan Bakora ya kumwombea dua Kajala aweze kurudiana na Harmonize kwa kuwa ni watu ambao wanapendana na ili mambo yaweze kwenda, basi aliweza kuvamia shughuli hiyo, ambapo kwa sababu zake anasema aliweza kuvamia tu ili mradi kuvuruga, lakini baadaye kilichompata akaweza kupigwa na Stan Bakora. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku akadai kwamba katika hiyo shughuli ambayo alivuruga Juma Lokole ilikuwa imeandaliwa kwa takribani milioni 30, na hivyo Juma Lokole kuahidi kwamba yeye ataweza kurudisha, atawarudishia, atawalipa sio milioni 30, basi atawalipa milioni 30 ili aweze kufidia kile ambacho aliweza kukifanya, ambapo shughuli hiyo ilifanyika tarehe 15 Disemba 2024 ya kumwombea dua Kajala.